Bibi, hongera kwa kazi.
Namshukuru Mungu mno
Na kuona uko busy kweli. Na Mungu amekupa afya.
sana tu.
Sasa bibi, wewe ni mtu wa dawa. Unafanya nini Mbeya?
Mbeya anafanya nini?
Eh.
Nilikuja kwenye hukumu ya rufaa ya baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile.
Aha.
Hiyo ndio iliyonileta Mbeya.
Wewe mbona ni mzee? Mbarikiwa ni baba yako?
Tena zaidi ya baba,
Kweli?
zaidi ya baba,
Kwa namna gani labda bibi?
kwa jinsi nilivyokuwa mgonjwa na alivyonihudumia.
Mhm.
Mimi nimepona kwenye huduma yake kwa kweli.
Kwa hiyo kuhudumia na pamoja na kwamba wewe ni mzee, kwani anapokea wazee ambao wana hela?
Yaani kama kuna mtu ambaye hathamini hela ni huyo, ni babangu.
Mm.
Anathamini utu na sio fedha.
Okay.
Kama ingekuwa ni fedha, saizi nimeshakufa.
Mm. Oh.
Saizi nimekwisha kufa kabisa.
Pole bibi, naona unakuna nazi ingawa unakunia gizani, umeme umekatika.
Ni kweli.
Pole sana, ila naona bado.
Yaani ndio nashangaa huu umeme unaokatika mvua zote hizi zinazonyesha, na maana mabwawa hayajai.
Mm.
Eh?
Sijui.
Najiuliza.
Unajiuliza bibi.
Najiuliza kweli, mvua zote hizi mabwawa haya hayajajaa ili tupate umeme?
Mm.
Mpaka na mafuriko kule kwetu da kulikuwa na mafuriko kabisa, watu wanasombwa na maji.
Mm.
Eti mabwawa hayajajaa na umeme ni wa mgao.
Mm.
Kwa kweli hata sielewi.
Uelewi bibi.
Hicho kitu mimi sikielewi kwa kweli.
Aya, mimi huko nimetoka. Mimi nataka kwanza, yani hapo kutoka Dar kuja Mbeya. Sio safari fupi, sio safari ndogo bibi. Ah.
Sio ndogo.
Au ulikuja kwenye biashara zingine ukaona umalizie huku kwa Mbarikiwa?
Hamna yaani biashara kuja kufanya ibada na kuja kumuona babangu akiwa gerezani na kutimiza lile neno.
Mm. Mm. Ha, kwa hiyo yani ulikuja kabla hajatoka gerezani?
Nilikuja kabla hajatoka gerezani.
Umekaa umehudhuria rufaa, hukumu ya rufaa?
Na nilipofika Jumamosi, Jumapili niliamkia gerezani. Ili litimie lile neno kwamba nilikuwa gerezani nimefungwa, lakini hamkuja kuniona.
Mm.
Nilikuwa mgonjwa, hamkuja nani, niliona hilo lisinipite, niwemo miongoni mwa hilo.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa jinsi alivyonipa neema ya kuja kumuona kabla hata hukumu haijatoka.
Unajisikiaje kwanza baada ya mzee wako yeye ambaye umesema ni baba yako baada ya kutoka gerezani, unajisikiaje bibi?
Kwa kweli, yani sijui nitumie lugha gani.
Mm. Mhm.
Furaha nilionayo sio ya kawaida, kwa sababu Mungu amenipa kucheka tena, amenipa kicheko.
Eh. Eh. Mm. Ndiyo.
Yaani mioyo yote iliyokuwa imeinama, moyo ulikuwa umeinama ndani yangu, huzuni imetanda kila mahali.
Mm.
Kwa kweli tuliinamishwa na huzuni, lakini alipotoka Mungu ni kama ameinua mioyo yetu tena iliyokuwa imeinama ndani yetu.
Mm. Mm. Ni kweli bibi.
Na
Hata kama afya yake ndio hivyo imedhoofika, lakini hata kumuona hai tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake.
yaani baba ni baba, baba ni baba. Baba ni baba, babako ni babako tu.
Ni kweli kabisa.
Vyovyote atakavyokuwa ni babako.
Bibi, naomba basi uniambie hata au uambie watu wanaokutazama. Unatoa neno gani leo kwa mabinti? Unajua mimi napenda sana wapendelee mabinti kwa sababu wewe unaweza historia yako tu ya kutokea ubinti umama na mpaka umefika uzee huo ulionao. Tunajivunia sisi kusema wewe ni bibi yetu. Sasa naomba walau uwe na mawili matatu ya kumwambia binti pamoja na yote ambayo tumeendelea nayo, najua uko busy na kukuna nazi, lakini binti atasikia tu.
Ni kweli.
Ndiyo bibi.
Kwa habari ya mabinti, mimi ninachoweza kusema ni kwamba wamche Mungu.
Mm. Sawa.
Yaani Mungu awe wa kwanza katika maisha yao.
Sawa.
Kwa sababu Mungu asipokuwa wa kwanza, vikafuata vitu vingine, kutakuwa na maumivu makubwa tu katika maisha ya mabinti.
Mm. Mm. Ndiyo bibi. Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Na binti anahitaji kujifunza katika kukaa katika hali ya utulivu, upole na utulivu, kama impasavyo mwanamke amchaye Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Na neno la Mungu linasema hivi, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Mhm. Eh.
Ni nani awezaye kumuona? Ina maana haonekani kwa juu.
Ndiyo. Okay.
Sasa mke, kumpata mke mwema au mke mwenye busara atokaye kwa Mungu, huwezi ukatumia akili za kibinadamu ukaweza kumuelewa.
Eh. Eh. Sawa.
Ndio maana anasema kwamba nani awezaye kumuona?
Ndiyo.
Haonekani kwa macho ya kibinadamu haya.
Okay.
Unaona?
Sawa.
Ni kitu kinatoka kwa Mungu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo nakuta kwamba kama waoaji wasipokuwa na utulivu au hata mabinti wenyewe wasipotulia, mimi namhesabu mwanamke kama Mwanamke mwema kama hazina iliyositirika.
Eh. Ndiyo.
Kitu chochote kilichositirika au madini yaliyositirika yako chini sana, chini sana.
Eh, eh. Eh.
Japokuwa kwa juu huku unaweza ukaangalia ukakuta ukaona kwamba kuna macaption ya juu kuashiria kwamba chini kabisa kuna madini ya aina hii.
Mm. Eh. Ndiyo.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kumpata mke mwema inabidi kutulia sana, vinginevyo utapata caption au mwanamume au mwanamke.
Mm. Sawa. Eh. Ndiyo.
Kwa hiyo sisi wanawake au mabinti, ninawaasa mabinti kwamba wao watulivu, kwa sababu wao wanatafutwa, wao wanatafutwa.
Eh. Ndiyo. Mm. Mm.
Lakini sasa usipokuwa na utulivu fulani, mwanamume yeyote awe muhuni kiasi gani, siku akitaka kuoa atatafuta mwanamke aliyetulia, atamtafuta aliyetulia.
Mm. Mm. Ni kweli. Kweli bibi.
Kwingine kote atakaa anapita tu, lakini siku akitaka kuoa atatafuta mtulivu.
Ndiyo.
Sasa tukidhani kwamba labda tunapokuwa sio watulivu hatutaonekana, hapana.
Mm.
Mungu anakuona na atakuunganisha na anayehusika.
Sawa.
Vinginevyo
Eh.
tutarajia hizo ndoa tu zinafungwa leo, kesho migogoro.
Ehe. Ni kweli bibi.
Kabisa kabisa. Mimi nawaza wanaweza akasema kwamba huyu
Na ambao sasa bibi hawakusikia labda busara kama hizi wakaingia kwenye ndoa kichwa kichwa, hawajui wafanyeje, hao unawasaidiaje bibi? Wewe unajua ni mtu mzima, unaweza kuwa na maneno mawili matatu ya busara ya kuwasaidia.
sasa wale walioingia, kwa mfano kama aliingia hajajua chochote, ni swala tofauti na yule aliyesikia kabla akadharau.
Eh. Mm. Eh. Ndiyo.
Bado kuna nafasi ya Mungu kuweza kuwasaidia, kwa sababu anapokuwa anamcha Mungu, Mungu anauangalia ule moyo, aweza kumbadilisha kabisa zake.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Unaona, ni kitu kinawezekana, kitu kinawezekana kabisa.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Tumeona mifano ya watu mbalimbali ambayo walikuwa na migogoro kabla kwenye ndoa zao, wakati walipookoka, yani ilikuwa hali ni ngumu sana, lakini tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu amewapa tena neema na hizo ndoa kuweza kusimama tena na hata kuweza kuwa walimu na washauri kwenye watu wenye ndoa zingine.
Eh. Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Okay.
Ehe. Kwa hiyo lakini yote hiyo inatokana na ibada.
Basi. Mm.
Udhamirie kumcha Mungu kweli kweli.
Ndiyo.
Usiwe na nia mbili, huku unamcha Bwana huku umetegesha tegesha vitu.
Mm. Mm.
Hapana, utapata sawa sawa na ulivyo.
Mm. Ndiyo.
Unaona, Mungu hadhihakiwi, Mungu hahitaji shahidi.
Ndiyo. Eh. Eh.
Na kwa sababu hiyo aijua nia ya moyo.
Mm. Eh.
Kama kweli una Mungu kweli kweli, aweza kukurehemu kabisa ukapata mtu ambaye ni mzuri, ni mzuri kabisa.
Eh. Mm. Sasa bibi, wewe labda nadhani unaweza kuwa na mifano miwili mitatu ambayo yani kuwafundishia sasa kwenye ndoa yako mpaka umefika utu uzima huu na uzee huu, kwamba mimi nawafundisha kwa sababu ndoa yangu ilikuwa hivi na hivi, tulikuwa vizuri sana kutokana na msingi tulioanza nao.
Ndio. Mimi sio kwamba hatukuwa na matatizo, kwa sababu sisi tulikutana wakati hatumjui Mungu.
Mm. Ndiyo.
Matatizo ya hapa na pale yalikuwepo kabisa kabisa kabisa, lakini baada ya wokovu na kuwa na msimamo, vile vitu nilishtukia tu vinaisha vyenyewe na tuko vizuri kabisa, hakuna hata migongano.
Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Yaani sijui utaenda utamwambia, mimi sijui utaniambia nini kuhusu mume wangu ambacho sikijui, au mume wangu utamwambia nini ambacho hakijui kwangu.
Mm. Mm.
Kwa sababu sisi tuliamua kuwa wazi.
Ndiyo.
Uzuri wa kuwa wazi tokea mwanzoni, hata kama hujaokoka au hata kama umeokoka unaenda kwenye ndoa, sema kweli, sema tu kweli, uwe wazi kabisa, hata kama umefanya nini, mweleze
Mm. Mm. Ndiyo. Yaani kwa mwenzio uwe wazi, mwambie mimi niko hivi. Hata kama umezalishwa tayari, mwambie nina mtoto.
wewe, mwambie, usifiche, kwa sababu hata atakapokuwa anayasikia huko nje atakuwa anamuitikia yule mtu mwenye kupeleka maneno, huku moyoni mwake akisema kwamba hamna geni hapo, kila kitu nakifahamu.
Ndiyo. Eh. Eh. Kila kitu nilishaambiwa. Tena aliniambia zaidi ya hivyo.
Hayo nayo niambia, japo hamsemeshi, lakini anasema hayo nayo niambia, alishaniambia, ninayajua.
Eh. Eh. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo haiwezi kawa na nguvu ya kubomoa ndoa, haiwezi.
Mm.
Lakini kama ulificha, akaja kusikia kutoka kwa watu wengine, na hicho kitu ulificha hukumwambia,
Eh. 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 Mgogoro.
tarajia tu.
Bibi, nimalizie swali la mwisho. Na kwa habari ya malezi ya watoto, wewe umefauluje watoto wako kuwalea kwenye namna ambayo, na kwa bahati nzuri Bwana amekupa watoto wa kiume tu, lakini hawana kiburi kwako. Ukimwangalia kama yule wa kwanza, mkikaa pamoja unaweza kuhisi labda ni kaka yako, maana amekuwa mtu mzima, mvi kichwa chote. Na sasa watoto wako bado wanakuwa na adabu kwako, unawaita wawe na kiburi kwamba mama yetu amezeeka, unawatuma unavyoweza ukawaagiza. Inakuwaje bibi hiyo? Labda hapo wewe umewezaje?
Mimi naweza nisiseme sana kwa sababu watoto wangu mimi wananisikiliza.
Mm. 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 Ni kweli.
Lakini sio kwamba sio waovu.
Eh.
Huko nje ni waovu kupitiliza.
Ndiyo.
Lakini inapofika kwangu, na kama kuna kitu ambacho hawataki mimi nijue, ni mimi kujua mambo yao.
Mm. Mm. Mm.
Na huko nje ukitaka kukosana nao, mwambie mama yake.
Eh. Sawa, sio baba.
Yaani mwambie mama yake kwamba sana tu sana.
Yaani wanakuogopa zaidi ya baba. Sasa bibi, wewe uliwezaje hapo? Mbona wengi wanashindwa? Wewe uliwezaje hapo mpaka watoto wakawa wanakusikiliza sana na wanakupenda?
Mimi nasema kwa sababu tangu mwanzo sisi, hasa mimi ambaye ndio nimekaa na watoto muda mrefu, kwa sababu mume wangu alikuwa baharia, anaenda anakaa miaka 3 ndio anarudi, anakaa miaka 3.5 ndio anarudi, anakaa mwezi mmoja anaondoka tena.
Eh. Sawa. Eh. Eh. Ndio.
Kwa hiyo muda mrefu nilikuwa na watoto. Na mimi kwa sababu roho ya kumpenda Mungu ilikuwa ndani yangu.
Okay. Oh, ah.
Ilikuwa ndani yangu kabisa.
Kwa hiyo ucha Mungu ndio ulifanya watoto wako wakue kwenye njia nzuri, hawana kiburi kwako.
Kwa hiyo kabisa kabisa, kwa kweli. Tena walikuwa hawawezi kula bila kusoma nani mistari ya Biblia.
Eh.
Hamna kula mpaka amekariri hata sura moja ya Biblia, tena kwa kichwa.
Ndio. Eh. Eh.
Kwa kichwa. Alafu wewe unashika Biblia, yeye anasema yale aliyoyakariri.
Eh. Eh.
Akimaliza kama amepatia ndio anakula chakula.
Eh.
Kale aliyekuwa mdogo basi yeye unampa kama mstari mmoja hivi ndio anakunywa uji.
Mm.
Kwa hiyo nilifuata lile neno kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo, hata isahau hata atakapokuwa mtu mzima, atakapokuwa mzee.
Eh, aise. Mm. Ndio. Eh.
Na watoto wangu, mtu asikwambie, wakipata matatizo, wakinikosa kwenye simu, wanajua kuomba kuliko unavyofikiri, lakini ni waovu.
Eh. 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 Eh.
Wanajua kuomba, unaambia ombeni wenyewe.
Eh. Eh.
Kwa hiyo niliwalea katika namna ya jinsi hiyo.
Bibi, swali la mwisho kabisa, nisamehe. Una neno la mwisho sasa, wanandoa, yani wote sasa ujumlishe kwa pamoja, yani wewe kama mawazo yako, kama ni kwa wanandoa, kama ni kwa vijana, kama ni kwa mabinti, popote pale ambapo tunaona neno la mwisho tu.
Niwezacho kusema mimi, watu wamche Mungu.
Mm.
Mtu asijidanganye.
Eh.
Mungu hadhihakiwi.
Ndio.
Mungu hahitaji shahidi.
Eh.
Mungu anakuona hata kama umeficha wanadamu wote chini ya jua.
Eh.
Mungu anakuona.
Ndio.
Na kama anakuona, kama unamcha Mungu, atakupa sawa sawa na ulivyo.
Eh. Eh. Sawa.
Sawa sawa na ulivyo.
Eh.
Sasa kama unadhihaki dhihaki, hakuna anayeniona, hakuna, ulitaka kwanza nani akuone?
Mm. Mm.
Akuone Mungu na asikuone mtu yeyote. Paulo mtume akasema Mungu ni shahidi, Mungu na awe shahidi yako.
Mm.
Hata ulimwengu mzima.